Hivi karibuni kuna kauli ambayo imeweza kuwa wazi na ambayo inaendelea kusambaa na kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, na ambayo hii kauli inasemekana kwamba ni kauli ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, na katika vyombo ambavyo vya kuaminika ndio hii habari inazidi kusambaa. Hii kauli ni kama unavyoiona hapa, inasema kwamba kuna Watanzania wachache wanapata raha ya ajabu, hao ndio mimi nitalala nao mbele, msiwaunge mkono hao watu. Afu ikaandikwa Rais Magufuli. Sasa hao watu ambao wanaishi hayo maisha ya raha ya ajabu wameweza kuorodheshwa hapa katika peji ya Instagram ya Mange Kimambi kutokana na kazi zake au na harakati zake za kidiplomasia. Ameweza kumuorodhesha Bakhresa, Mengi, Manji. Afu akasema Manji huyu ushapambana naye, naamini suni ataishia kama shetani. Afu akamwandika Joseph Kusaga, GSM Mall Home Shopping Center, afu na Mo Dewji. Umeona, ameweza kuorodhesha hawa watu sita kwamba hawa ndio watu ambao wanakula raha isiyo ya ajabu. Alafu akamalizia na maneno machache akasema, mzee, anza na hizo mtu nilizokutajia, ukiwanyoosha hao naamini na sisi maskini tutaneemeka, ajira zitaongezeka, bei ya vyakula itashuka, mishahara itaongezeka, uchumi wa nchi utakuwa haraka mno. Yani naamini hata pesa zao tutakuta tumeingiziwa kwenye akaunti zetu sisi wanyonge. Umeona? Kitu kama hicho ambacho ndo kimeweza kuandikwa na huyu dada Mange Kimambi kutokana na mawazo yake. Alafu kuna mtu mmoja ambaye comment yake ameweza kuandika kwamba do, hata kucheka nimeshindwa, kama kuna mtu anisaidie kucheka jamani. Basi nyinyi watazamaji mnaweza mkamsaidia kucheka huyu dada, basi haina noma. Kwa hiyo watu hao ambao wanaishi maisha ya raha wameweza kuorodheshwa hapa na Mange Kimambi.